Likizo si mapumziko tu, bali ni msimu wa kujenga maisha. Likizo imewadia na wazazi wengi hujiuliza, mtoto wangu atafanya nini wakati huu wa likizo? Wengine huiona likizo kama kipindi cha kupumzika pekee, lakini malezi bora huenda mbali na mapumziko. Likizo ni fursa ya kuwajenga watoto na kuwajengea ujuzi wa maisha, maadili, uwajibikaji na ubunifu. Mtoto anaweza kujifunza nini wakati huu wa likizo? Moja, anaweza kujifunza kilimo na bustani za nyumbani. Anaweza kujifunza kutunza mazingira na kupanda miti. Anaweza kujifunza kupika na kusaidia kazi za nyumbani, kusoma vitabu na kuandika, kujifunza usimamizi wa fedha kupitia akiba ndogo, michezo, mazoezi na kujenga afya. Vilevile anaweza kujifunza kujitolea katika shughuli za kijamii. Anaweza kukuza vipaji, sanaa, muziki na hata uandishi. Shughuli hizi zina manufaa mengi kwa mtoto. Baadhi ya manufaa hayo ni: inajenga nidhamu na uwajibikaji, uvumilivu na bidii, uongozi na ushirikiano, ubunifu na utatuzi wa matatizo, pamoja na kujenga na kuthamini kazi. Katika kipindi hiki cha likizo, Mwenge wa Elimu, tunazungumzia kwa kina jinsi wazazi wanavyoweza kupanga ratiba yenye manufaa kwa watoto wao na kuwasaidia kurudi shuleni wakiwa wamekomaa zaidi kielimu na kimaisha. Kwa wanafunzi wanaohitaji kuimarisha Kiswahili, tunatoa vipindi vya Kiswahili mtandaoni. Watahiniwa wa gredi ya sita pamoja na tisa, vilevile wale wa ngazi nyingine. Kwa wanafunzi wanaotaka kuboresha sarufi, fasihi, insha, ushairi na ufahamu, vilevile hii ni fursa yenu. Usiruhusu likizo ipite bila mafanikio. Mpe mtoto wako nafasi ya kujifunza, kukua na kujiandaa kwa hatua inayofuata. Tazama kipindi hiki cha Mwenge wa Elimu na ugundue jinsi ya kuifanya likizo ya mtoto wako kuwa uwekezaji wa maisha. Kwa maelezo kuhusu madarasa ya Kiswahili mtandaoni, wasiliana nasi kupitia ukurasa huu. Mwenge wa Elimu. Tunawasha mwanga wa maarifa, stadi za maisha na mafanikio.